Sisi tunashukuru ile kazi mnafanya katika kuinterpret sheria za nchi zetu, lakini ni kile kitu ambacho mimi najua ni kuwa nyinyi wote pia mna exercise power on behalf of the people of Kenya. Tunataka kuwaomba ya kwamba muache judicial overreach. Hatutaki kuona amri zikitoka katika mahakama zetu zikikataza vitengo vingine vya serikali kama bunge kuweza kukosa kufanya kazi yake. Mahakama haiwezi simamisha bunge kuweza kutekeleza majukumu yake kama bunge. Mahakama haiwezi sema nyinyi mwende mfanye vetting, lakini msiende mswear in wale watu wa IEBC, kwa sababu tunahitaji IEBC katika Kenya hii yetu. Sasa tunataka kuomba mahakama zetu, tafadhali, tafadhali, let us have a parity of arms, respect other institutions so that the other institutions can do their work. Wakikosa, nyinyi kujeni mwakosoe through your judgments, lakini let all the other arms of government work and think of the people of Kenya, kwa sababu hamwezi toa amri ya kusema kwamba vet watu wa IEBC, but there should be no gazettement, there should be no swearing in, ili hali 21 electoral centers in Kenya hazina wawakilishi katika bunge. Hiyo si kitu kizuri kabisa.